Ndio mimi nikawa hapa nimeshindwa hata kujenga nyumba.
So I was here and was unable even to build a house.
Nimeongozwa, nimepata kaploti pale,
I had been guided, I had got a plot,
nimeweka miti yangu, lakini nimeshindwa na mti ule mrefu hapa juu.
I had put the poles, but I was unable to get a tall pole because I was looking for a long pole that I could, for me now to put the roof and put the thatches.
Maana tafuta mti mrefu wa moja kwa moja ndio niweke mapau, sasa niweke makuti. Akili zimenifikisha mwisho.
My understanding had gotten to the end.
Nikaenda kuomba mti kwa jirani pale,
I went to ask for a pole from the neighbor.
nikasema atanipa yule mzee yule.
And I said that old man will give me.
Siku moja tulitumwa na mission tukasaidie nyumba yake kumjengea.
Because one day we were sent by missionary to go and help him, to build for him.
Atanipa mvinje.
He will surely give me.
Nilipoenda akaninyima.
When I went, he did not give me. Okay?
Akasema mvinje yangu haiwezi katwa ndugu.
He said, I cannot give you a pole.
Tulikuja hapa tukasaidia kazi hapa.
But we came here and constructed the house.
Missionary alitutuma, kuna ndugu pale amelemewa, endeni mkamsaidie.
Missionary sent us, told that this brother is unable, you go help him.
Tulikuwa vijana hapa.
We were youth here.
Tukaja hapa tukamfanyia kazi, tukamsaidia.
We came here, worked for him, we helped him.
Si kwamba alitulipa, tulikuwa tunamsaidia.
Not that he paid us, we were just helping him.
Leo ananyima mvunje.
Today he cannot give me the pole.
Nikajua wandugu hawana upendo.
Then I said, brethren, do not have love.
Ananyima mvunje na mimi nilimsaidia kazi kujenga nyumba yake.
How comes he cannot give me a pole and there's a day I helped him?
Haleluya.
Hallelujah.
Ni wake mvunje wake.
The pole is his.
Mahali penye kamati wa ndugu wanaongea maneno ya kushinda kulea boma.
In a meeting where people speak on how they can take care of their homes, I'm married and I trust myself, I cannot listen to another person.
Mimi nimeoa najitumai, sisikizi mtu. Penye vikao vya wandugu wanaongea, ndugu unajua unaweza kuwa na maisha magumu maana wewe unaishi leo leo.
Where brethren are seated talking that you know, you can have a hard life because
Ukiona umebarikiwa angaa 200, fanya siku nunue angaa mafuta ya kirobo kizima.
when you see that you are blessed with 200, at least buy a jerrycan of paraffin.
Kirobo kizima utamaliza miezi miwili hata mmoja na kitu.
You'll take maybe a month plus or 2 months.
Chukua kitu kimoja kinunue kwa wingi uweke pale.
Take something and buy it, store it.
Kesho tena umebarikiwa, chukua kingine ununue kwa wingi.
Tomorrow when you are blessed again, buy something.
Upungue kwingine, lakini kimoja umekiondoa kwa wingi.
So you'll be lacking this, but you have enough of this.
Lakini wewe unaishi vitu vyote ni siku, vitu vyote ni shilingi 10 jioni.
But you every evening with 10 shillings, go and buy salt, 1 shilling salt.
Enda ukanunue chumvi ya shilingi 1. Mafuta ya taa nao kanunue mafuta ya taa ya shilingi 5 ya kuwasha siku hiyo tu.
And paraffin also, 5 shillings paraffin to use only that day. Okay?
Basi mimi nikiona wanaongea hayo naondoka mimi.
When I hear them speaking that, I come and go.
Nasema hawa hawana imani.
They say they do not have faith.
Imani Mungu atajisumbukia mwenyewe kesho.
Tomorrow will take care of itself.
Patacho kula tayari kiishe.
Whatever you get, you eat.
Na waona hawa hawana imani hawa.
I feel they do not have faith.
Ati mambo ya kupanga panga plus plus plus.
That you do the budgeting and planning.
This is not faith.
Hiyo si imani.
Na nimeshindwa.
Okay. And I'm defeated.
Wanaongea mambo ya kujenga.
They talk of how they can build.
Kiburi ni dhambi mbaya sana.
Pride is a very bad sin.
Maana nilidharau baba na mama hawana hiyo.
Because I despised my father and mother, but they had no understanding.
Kusikiza mtu ni kazi ngumu.
Listening to someone, it was difficult to me.
Nimeshindwa, nyumba imenishinda kupaua hii.
I'm not able, I cannot roof the house.
Na miti ya makonge iko.
And I can get the size of poles.
Hata missionary alikuwa amenipa gari, nimeenda hapa Nyari hapa.
Even missionary had given me a vehicle and I went to Nyari.
Kuliko tokezea Pastor Odiwa hapa, kulikuwa kunauzwa ile miti ya makonge ile.
I visited Pastor Odiwa. The size of poles were being sold.
Amejua najenga.
He knew I was constructing.
Nikamwambia naomba gari nikachukue makonge hapa.
I said that I'm asking for a vehicle, at least I go take the size of.
Akasema chukua ndugu. Makonge yako ya kupaua ili niweke makuti, lakini mti mrefu umenishinda.
There were size poles that you can even use to roof. But the long pole I could not get.
Na ndugu amekataa.
And a brother has refused.
Nikasema wandugu hawana upendo.
He said, brethren do not have love.
Lakini siku moja Mungu akanijalia kusikiza wandugu.
But one day, God enabled me to listen to others.
Wanaongea, wewe hata kama huna mti mrefu, lakini wajenga wataka mti mrefu.
They were talking that now you, even if you do not have a long pole, but you are building and you need a long pole, or even if you've gone to a bush and it's not straight, you just cut it.
Au hata kama umeenda porini miti imekomboka komboka, umeenda hivi, usiache ikate hivyo hivyo. Mti mrefu lakini mara umeenda hivi, waweza kuona ukienda porini unakosa miti.
It is long enough, but it is bent. You can find that when you go to the bush, you cannot get them because you want one that is straight.
Maana wewe wataka ile ya kunyoka tayari, ya kunyoka tayari. Hata ule uliokombo ukiuja nao unafanya panga ge hapa.
Even the one that is bent, when you come with it, you just chop this side.
Pameenda hivi unafanya hivi gede.
Where it's bent, you straighten it.
Alafu ile kancho unatia kibanzi hapa ge.
Then you put a joint.
Basi umekaa hivi umenyoroka.
Then now it will be straightened.
Ukiukita hivi umenyoroka.
When you straighten, it will be straight.
Pale palipokombo unakata hapa palipokombo unaufanya gedere.
Where it was bent, you cut where it's bent, then you put a joint, then you put a joint.
Alafu unaweka kibanzi hapa. Haurudi hivi tena.
Then it will straighten.
Ukiweka kwa shimo, ukifunga fito, ukiweka udongo, haya ukuta umesimama.
When you put it in a hole, when you put the poles, when you put the mud, now you'll have a wall. Okay?
Wewe unataka ya kunyoroka mitupu tu.
You want the ones that are straight.
Wasema wewe mapori hayana miti.
You say that these bushes do not have the poles.
Wakasema, nikawa mbali kama ambaye sitaki, lakini nimeshindwa tu.
I was far, as if I did not want to listen to what they were speaking, but I was hearing.
Alphonse Muganga mwenda zake akaongea.
Alphonse, the late, said, they were that maybe you need a long pole.
Walikuwa kwa kikao siku moja. Na mimi nimekaa kando hawajui na wasikiliza.
And I was beside them. They did not know I was listening to what they were talking.
Lakini chukua ule mrefu kiasi na ule mfupi, uchukue kule kwembamba, uchonge chonge, uunganishe hivi.
I just take the one that is not as tall and the other one. Then take this other side.
Alafu ugonge msumari hapa.
Hewn it, then join. Then you nail it.
Basi umekuwa mrefu.
Then it will be long.
Weka.
Use it to roof.
Sikuwaambia, nikarudi na nyuma.
I did not tell them. I went backwards.
Nasema, oh, nimepata maarifa.
I said, I've got the knowledge.
Nikaenda kutengeza miti yangu, nikaona nimepata mrefu kwa kusikiza wandugu.
So I went, looked for the poles, and I got the long pole. By listening to brethren,
Nilienda mbio.
I went running.
Nikasema nimechelewa kwa kutosikiliza wandugu.
I said, I've been late because of not listening to others.
Laana ni mbaya.
Curse is bad.
Kutoka siku hiyo nikaokoka.
From that day, I was delivered.
Haleluya.
Hallelujah.